Work.
Kaa nikwambie.
Cause mwenye nilikuwa najaribu kusaidia mwenyewe ndo ana kiburi kushinda hata wenye wako na shida wenyewe.
Okay, unatry kunisaidia. Kunisaidia in what way?
I'm trying to help you in this way. One, Maurice is a villain and you have seen it. A villain means is this guy mwenye anaweza kufa na secret na hawezi kakuambia. You have dated someone for 5 years na haja
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
But for now, jisort.
Kuna kitu ya kumwambia kitu?
Out.
Kuja ukae hapo. Loni. Maureen, I know you're a woman and you guys mnajuanga watoto wenye mmebeba ni nani. This guy I guess ako hapa anataka tu kujua kama mtoto ni wake. Just tell the truth. Ni
Okay, yeah. Mama ndo anajuanga baba mtoto ni nani. I admit that. But Maurice before atoke hapa, I guess umesikia akisema alikuwa ametoa hiyo kitu 3 months ago. So amesema hivyo. Na hizo 3 months ndo alikuwa ameanza kutulia home. So hiyo time bado tulikuwa tunaenda clinics na yeye and we were seeing each other. So ndo maana nasema ain't sure mtoto ni wa nani.
Loni.
Cause the last time yenye nilikuwa na Loni ilikuwa hiyo siku ya bash peke yake. Na hizo siku zingine
But amesema amekuona mara kadhaa. Hizo siku zingine.
No, hiyo siku yenye nilienda kwake, second time kwenda kwake ni yenye sasa nilikuwa nimevurugana na Maurice akaniambia nisiende home. And that time we, no, and that time I did nothing with Loni.
Jay. Jay.
That is what I remember.
Jay.
Na before that Maurice alikuwa ashatoa hiyo stuff because amesema 3 months ago.
Jay.
Yeah.
Unaona mimi nikiita Maurice hapa nilikuwa nataka to solve issues.
Okay.
Issue ya kwanza ilikuwa nilikuwa nataka ni take you responsibility for my mistake that I did, na ndio maana nilimwambia face to face how it happened.
Okay.
Unajua bro, kenye inaniuma is that she's saying eti nilimdrag. Eti she's not sure kama nilimdrag ama sikumdrag. And I just want to ask you, or I also want to ask hao watu wenye wana watch pale. Unaelewa, kwa sababu ishakuwa na ishakuwa. You guys had the first message yenye mlisoma kwa simu yake. Did that conversation ilikuwa imnasimu ni kama ni mtu ambaye nilimrape? No, answer me. Na nataka pia wale wa answer. How was that conversation? Kucheat mtu ni sawa. Kuna venye ama let me use the word to lie to someone or to drug someone, there is a way conversations talk. You will always converse with a woman. Hello, she will always tell you, I don't want to hear it from you because of what you did. How was her response?
How was the audio? How was the messages? How was she replying them? Did it look like I raped her? Na hiyo kitu ndo inaniuma.
Let me cut it.
No, let me finish. I allowed you to speak and now I'm speaking. Sawa. So hata hiyo siku yenye alikuwa na chat na mimi na ananiita Han na anasema anainimiss. That it seem no, silence, silence.
No. Point of correction. Nani alisema na miss mwingine kwa messages? Nani J?
You still have the messages. Si uko nazo?
Kwa kamera.
Uko nazo, si ndio?
Nyi uko nazo kwa simu yako?
They are there.
Sawa.
Eh? They are there.
Unaweza tupea.
They are there.
Kwa kamera naweza soma zile
The messages are still there.
tulicapture. Yeah.
And even if someone, even if no, just keep quiet first.
Okay, let me ask you. No, I can't.
Let me finish first.
Siezi.
Maureen, una kiburi.
Please.
Sikia, sikia, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Hapana, si kiburi. Si kiburi.
Hata bwanaka anasema hivi, una kiburi.
Si kiburi.
Sikia, si usikie basi.
Hapana.
Sikia kwanza, kwanza Maureen, wewe kwanza, wewe.
Siwezi sikia.
Mimi naweza sema hivi, mimi kujaribu kwanza kukea kwa Maureen ni kwa sababu vile ambavyo niliona husband wake anamtreat, amtreat kama mwanamke. And that's why niliquote, mi sijaiona Mjaluo ambaye anapiga msichana ama mwanamke ama bibi yake. I quoted, si ndio? Kitu kingine,
You are the cause. Loni, wewe ndio cause.
and I admit I was the cause because I have to take responsibility for myself kwa sababu ya kitu ambacho kili happen, but I did not drag you.
Jay, I have a question. Niko na swali Jay. Mbona angeniita kwake niende nikiwa sober, but anangoja ile siku yenye mtu ashalewa.
My friend, I had said in the first conversation we had that I called all directors, I called all stars. Was she the only one in the party?
Hakukuwa na wana. Okay, I was not the only one in the party.
No, she wasn't.
Sawa Jay, nimekubali si mimi nilikuwa peke yangu kwa party, si ndio? Mbona kuita wanawake wengine? Why me? Why me? No, why me?
Jay,
Jay, why me?
Jay, I will look into my laptop.
Si kulikuwa na wanawake wengine? Kulikuwa na wanawake wengine. Mbona mimi?
I will look into my laptop. That Airbnb has a CCTV.
Laptop indeed.
Sawa? Iko na CCTV. Na vitu ambazo zili happen kwa party na kila kitu. I think I can still retrieve them.
I wish ungezileta hapa.
If I find them, utaangalia ni wanaume pekee.
Sio if Jay, be careful.
Sikia, si uwache nimalize, si uwache nimalize.
Sio if ziko na CCTV alete.
Ni wanaume pekee, ni wanaume pekee ndio wanaitanga kwa party. And if I call men, si wanakujanga na wasichana?
Sijasema hivyo Jay, nimesema kuna wanawake, nimesema kulikuwa na wanawake, si ndio? Mbona kulala nao wanawake akalala na mimi? Why? Na unajua nimeolewa, mbona?
It is because I did not choose you kukuja kwa room yangu. I was also drunk. Na that's why nasema mimi sikumleta kwangu.
You are also drunk. So ukiwa mlevi uko na mwanamke mwingine? No, akiwa mlevi ako na wanawake wengine.
Mimi siku, no, I was not in the party. I was drunk, I was tired, and then I went to sleep in my bedroom. That house had five bedrooms. Hiyo ndo kenye nilikuwa najaribu kuexplainia.
So mimi nilijipeleka kwa bedroom yako.
Did I call you?
Nilijua je room yako?
You said you found yourself there.
Nilijua je room yako?
Did I drag you?
Yes, I found myself asubuhi.
No, I didn't. I didn't.
You did. So who dragged me? Nani alipeleka kwa bed yako?
And let me tell you something.
Nilijipeleka.
And let me tell you something. If you felt, no.
Please.
If you felt or if you had felt uncomfortable that I did something wrong. No, let me finish. If you had felt that nilifanya kitu mbaya, walai je, mwanamke yoyote angetake action the first day, si ndio? Ngoja tu nimalize, ngoja nimalize kwanza.
Jay, no, kwa situation yenye nilikuwa sikuwa najua bwanangu alikuwa amefanyiwa hiyo stuff yenye amesema sijui vasectomy kitu kama hiyo.
Ngoja nimalize kwanza.
Ningejua at least I would know how vile ningekuhandle.
No.
But I didn't know. Amesema when it is too late.
Okay, wacha nikuulize swali. After sahii unakuwa tunasema ni kama nilikurape or everything. Unaweza flata na mtu mwenye amekurape?
Nimesema mtu amenirape. To be honest, nimeleta kitu kama mimi nimesema mimi nimetoka kwa Morris.
Si mmesema hapa na bwanako, si mmesema je,
I'm lacking words kwa maneno zenu. So what, okay guys, mnajua nyinyi wote wawili mme heartbreak Mr. Morris. Mnajua hivyo. Hata mgombane mpaka wapi. How are you going to help that guy? Because for real, he is not doing okay.
Yeye atusaidie kwa kitu kimoja, atuambie mtoto ni wa nani na akuwe specific na akuwe sure. After that ndo tutaingia into the next level, how to solve our issues between me and my best friend, kwa sababu Maureen amekaa na Morris for 5 years.
J. Morris akitoka hapa.
Mimi nimejua Morris For all his entire life. So she claims anajua Maurice.
5 years in marriage. Aujui dating tumekaa for how long?
Si ndio? Unaona? No, I'm just date for long because I was there.
Hatuja date for long indeed.
I was there.
Were you dating me? Wewe ndio ulikuwa unanidate ama ni Morris? Wewe ndio ulikuwa unanidate ama ni Morris?
I saw how Maurice struggled. We struggled together.
How sure are you?
We toiled together.
You struggle to do. Ulikuwa unamsaidia kupata bibi?
We
Ulikuwa unamsaidia kupata bibi? Wewe uko na bibi? Ndio umsaidie, wewe uko na bibi?
Unasikia venye huyu mwanamke anaongea? Hata ana sante.
Hapana, you are forcing me. Wewe ndio unaniforce niongee hivyo.
No, hauna sante. Wewe unanga sante.
Wewe ndio unaniforce niongee hivyo.
Wewe unanga sante.
Nikuwe na asante ya kudestroy marriage yangu.
Sasa ni mimi ndio nimedestroy marriage yako.
Asante ya kudestroy marriage yangu.
Kama wewe mwenyewe ndio hauna hata hadhi ya kuongelesha bwanako vile ambavyo unaongea. Wewe mwenyewe.
Sina.
Yeah, hauna.
And why should I?
That's why nimejaribu kukaa karibu na wewe. At least I try to teach you how to behave like a woman, but you can't see it.
Unaweza nifunza je kubehave kama woman? Are you a woman?
Yeah, mi naenda home.
Come, come, come bro. Come kwanza.
No, siwezi.
Kuja kwanza, kuja, kuja.
Unasikia venye anaongea na kiburi?
Wacha kwanza tujaribu, come.
Unasikia?
Hapana, je, vitu zingine pia mtu anakuwa forced.
Bro, ona. Ona. Loni, come kidogo tafadhali.
No, mimi it can't.
Kaa kwanza. Kaa kwanza.
Haiwezi work.
Kaa nikwambie.
Cause mwenye nilikuwa najaribu kusaidia mwenyewe ndo ana kiburi kushinda hata wenye wako na shida wenyewe.
Okay, unatry kunisaidia. Kunisaidia in what way?
I'm trying to help you in this way. One, Maurice is a villain and you have seen it. A villain means is this guy mwenye anaweza kufa na secret na hawezi kakuambia. You have dated someone for 5 years na hajakuambia his secrets. How are you sure this person ndo utaishi naye for your entire life, and then you bounce and prove flip flop swing around and slaying that I have a husband?
But at least I thank God, at least amesema alikuwa ametoa hiyo stuff 3 months ago, but we were still seeing each other.
Are you sure?
That's why siko sure whose baby it is.
Are you sure? No, are you sure alitoa? Alikuonyesha babe nimetoa.
Amesema alifanya.
Kama wakati alikuwa analeta wasichana kutoka Mombasa na nakaa naye kwake for 3 weeks na mimi ndo najua na wewe hujui. Sasa hiyo
So ulikuwa unajua, no wonder you took advantage of his wife.
Okay, acha niipate kutoka kwako.
sio hiyo issue. Issue ilikuwa
No, wacha
No, so alikuwa anajua wanawake wanaletwa kwangu wakati siko na hizi niambia, ndio maana alitake advantage.
mimi nime issue. No, I did not take advantage. I say I take responsibility for my mistakes because I was drunk and I did not know what happened. And then thereafter, yeye ndo unajua bro, mwanamke naye ni it's like, we have an egg and this egg has got a yolk and a shell.
yeah.
So when you break it, there are layers zinamwagika chini, the yolk and the shells. Unaelewa? So kwa hii kitu wakati inaanza haikuanza ikiwa a whole, ilikuwa imeanza na shell ndio ikakuja kwa the yolk.
Okay.
We started this thing as a shell when it accidentally happened and no one planned for it, including her. 'Cause mimi nikiwa na bash na invite yanga all actresses, all actors, whichever a level wenye musicians, yani I call it art, wanakujanga pali niko.
Musicians,
So hiyo situation, and na, that's why I pay a BNB, 'cause ni kubwa. You pay 28,000 and unakaa nayo for 24 hours. So watu wanaweza kaa hapo for those 24 hours. Unaelewa? And everything happens. There is food, there is drinks, and watu wanajibamba. Then in the end, it happened, which it's something siku plan for. Na ndio maana nasema baadaye mimi nilikuwa nime expect her emotions, her reactions, her forces were supposed to be so defensive. Unaona? But you know, these are always two forces. To a woman, a woman is supposed to be defensive, a man is supposed to be offensive to a woman. Hata ukikatia msichana unafaa ukuwe offensive. Ndio maana unamchokoza, unamtickle, unamchekesha, una smile na yeye, unaona? Then mimi kupata hizo forces si kuona if she is defensive. That's why nilisema
How could I nikiwa unconscious? How?
not, I'm not talking
Hey.
Okay, umeshasema ulikuwa unconscious.
about
Wacha tuisikie kutoka kwake. Wewe nikuulize, wakati umechukua huyu msichana, wakati mlikuwa drunk, so sijui ni nani alichukua mwingine. So alikuwa anajisikia ama alikuwa hakuwa anajisikia? Was she enjoying it ama ilikuwa you were just forcing it?
Mtu akiwa unconscious ataenjoy nini? What? Ndio maana kuna kuanga na romance before having sex.
it's you wacha nikwambie Jay. Hata hao watu wenye wana watch, they know you are lying.
They know I'm lying. So walikuwa na wewe, walikuwa wamekutuma.
They know you are lying. Unaona? They know you are lying.
Walikuwa wamekutuma.
Okay, kwa nini?
No, they know you are lying because What makes you happy after sex when you realize that you have had sex with someone whom you doesn't feel, whom you doesn't have emotions for? What makes you start speaking with such a person romantically?
And let me ask you. Alisema he enjoyed the last time. Alisema Jay, sijui kama unakumbuka ukisoma hiyo text.
What makes you? What makes you?
Alienjoy the last time nilikuwa na yeye. Na hiyo time nilikuwa drunk, yani sikuwa najielewa. I think unakumbuka hiyo statement. He enjoyed.
Do you have no?
Anataka he wants me back. Yeah, I can show you.
Ebu tuone hizo message tafadhali.
He wants me back. So you enjoyed. So ulikuwa umeni
Kama hujadelete wallahi itakuwa mzuri sana. Tafadhali.
I want you to read those messages.
Okay.
Juu kuna venye huu mwanamke atawadanganya na adanganye viewers at the same time, and she's here. In fact,
Kwa nazo?
mimi hata
Wacha tusome, wacha tuzisome. Are they here? Tusome hapa chini. Okay, ngoja. Before
hata ilikuwa kwa voice note in fact.
wacha tusome zote alafu tuweke hiyo voice note. Guys, we want to know the truth. No need, hakuna haja. Hello Queen, long time, I really miss you hubby. I must admit I can't actually sleep since the last time you spent at my place. So it was her, your place ama that place. Maybe mlimaanisha hiyo.
that place, I'm the one who took responsibility of that place, and I owned it for the occasion.
So it's your place. Okay.
So he enjoyed.
Okay, acha tusikie kutoka kwake tena. Akasema I need you back. Yeye, wewe ukasema love guess what?
Yeah.
Unaona, wewe ukasema love guess what? What's the new baby?
You see?
Ukasema what's the new baby? Wacha tusome. At the end of the day isharipuka. So, yeah.
Of course, uh-huh. Go on.
Unaona? You have something special. Ukasema yeah but akasema but what? Sweetie, you know I am always honest with you. Say it. Okay, huyu akasema honey, I'm pregnant.
Can you tell someone that you doesn't feel such names and you chat with such a person and she is here free?
Yes, I can.
You're faking.
I can.
You are fake.
I can. I can.
You are fake.
I can do while flirting with you.
Ona,
I can.
You are fake.
okay.
I can. Hey, I can.
Jay, hizi vitu
Let's see.
I
Wacha
zote.
can.
tumalize.
No.
Hey, I can.
No.
I can.
Ka. No, Maurice is not here. No, we are trying to solve it.
No, hata je umefanya vizuri sana tukasoma hizo messages tena.
You are faking.
Ati alifurahia the last time alikuwa na mimi.
No.
So, ulini drag, si ndio?
So you want to, you presume.
Ulini drag.
No, you're nilikudrag.
No, ulini drag, si ndio? Juu ulienjoy, mimi nilikuwa unconscious, alienjoy, mimi nilienjoy.
Did that message suggest that I drugged her?
Okay.
No, ulienjoy, did I enjoy?
No, huyu
Did I?
Bella, does this thing make
akasema
Mimi
sense?
ni sawa.
nilienjoy.
Surely. Does it make sense?
Ulienjoy, alienjoy.
No, I'm asking such a woman, does this thing make sense?
Mimi sikuwa najifeel. Yes. Yes, it makes.
No, Bella, I want to hear it from you.
It makes.
Such a conversation, even if it were your husband in that situation, would you say that your husband is pretending?
Yes, it makes. It makes. Ulienjoy, mimi sikuenjoy, meaning?
Or no. No.
Okay.
Stop pretending.
Hey. Pretending what? Na pretend nini hapa?
I think your husband is supposed to know you more and better than he knows you in that 5 years.
And he does. He does. He does. He knows me better than you do.
You know, I take back what I said, that I love her more than sharks love her. I take it back.
Wacha tusikie yote ndo kila mtu ajitetee.
Hey.
No, ka bro.
Of course, I take it back.
Ka. Sasa hakuna haja tuharakishe. Haina shida hata kama ni njaa tutapika tukule, lakini we solve hii maisha iko hapa.
Really?
Tafadhali. Now sikia, what do you mean? Okay, siko sure ni yako ama ni ya my husband. That is what she said. Hey, have you slept with him recently?
And do you know why I said that?
No. Hivyo ndo swali amekuuliza. Hey, have you slept with him recently?
And she said no.
I just think it's yours cause the last time we had each other, I have not slept with him.
And she's saying that she doesn't know who the baby is.
Yeah, so
Na hiyo time ilikuwa 3 months zilikuwa zishaisha. Is it true, Jay? Zilikuwa zishaisha.
And when was the last time? When was the last time we said?
Leoni 3 months zilikuwa zishaisha na Maurice amesema hizo 3 months alikuwa ashatoa hiyo stuff.
I
How sure are you the baby that I'm carrying ni yako?
akasema ngoja tusome zote
don't know. Okay,
Okay, sawa.
tu.
let me say this, Jay. Let me say this.
Soma.
Yeah.
Mimi, this is what I'm going to do. I don't need Maureen to help me solve My chaos between me and my best friend, someone I knew since childhood.
Okay.
And I'm going to take whichever responsibility that a man is supposed to take to attain something that they have built together for more than 20 years. So this is what I'm going to do. I am not going to tell her my movements. I'm not going to call again. I'm not going to express anything. But I will find a way to fix my mess with my best friend.
So
Sawa. Because I thought I was in a position to know Maureen more and help her in a situation, but ana sante. Hadi to a situation yenye anadanganya viewers that she doesn't know conversation yenye anafanya hapo.
Kuna moja hapa, kuna moja yako hapa pia maybe na nini. So wakati alisema baby it's yours, ukasema han, okay honey, you pregnant for me, babe I love you, can we plan so that we can talk about this?
Aya.
Ukasema, akajibu yeah, then ukajibu na voice note ambayo ilisema hivi.
Before you play the voice note, the reason why I told her that we can plan is that
I think the voice note is not here.
any person who is supposed to be responsible anafaa angalie if you have a progeny somewhere, whichever, if any man, it's supposed to look, if you have to know if you have a kid somewhere, you have to try as much as possible to know and be responsible.
Okay.
That's why I said we have to plan so that we talk. Planning and talking means I wanted to know the truth about this. Na kama ni ukweli mtoi ni wangu, sija insist mtoi ni wangu, but everything, all the messages, all the conversation shows that yeye amejustify mtoi ni wangu, na mwanamke ndo anajuanga mtoi ni wa nani, si ndio? So kwa hivyo mimi nilikuwa najaribu tu kuchukua responsibility, ndiposa siku ingine ikifika asije akasema Loni, nilikuambia, nilikuwa nadhani wewe ndio baba mtoto, na mwishowe haukukuja tuongelelee issue hii, alafu ukatoka ukaenda mahali labda nimesafiri, vitu kama hivyo. Ndio nilikuwa nataka kuondoa.
Okay.
Yaani hayo madoadoa ndio nilikuwa nataka kuondoa.
Okay.
Tunaelewana?
Yeah.
So I wanted to know kutoka kwake, huyo mtoi ni wangu ama ni wake? Na kama ni wangu, unaona, na nishajua nilimess up. That's why niliita Morris, kwa sababu what I did is, let me say, it's not, it's unforgiven. It's unforgiven. And I regret. Unaelewa? Na nataka kumake hii kitu isikuwe regret, but ikuwe kitu ingine ambacho hata kama sasa kitu itatokea, mwanaume huyu atanichukia kabisa, na kama atanichukia itabidi mimi nitafute mbinu vile ambavyo nitamuongelesha, no, tueleweshane, tuelimishane, ndo tuendeleze business zetu vile ambavyo tulikuwa tunafanya pamoja. So kwa hivyo I wanted to know from her. That's why I called Maurice. Na that's why yeye pia akaitwa akaja, akuja tuambie leo ni mtoi ni wako ama mtoi si wako. Na ameshindwa kusema, si ndio?
Ngoja.
After kushindwa kusema, mimi nilikuwa nataka kujua hivi kama mtoi ni wangu.
Hey, hi beautiful, hi queen.
Na amesema anapenda Morris. Unaelewa?
I hope you okay. I hope you're doing good.
Haya, sikia.
I miss you so much and I'm so happy to hear this message from you. How lucky I am. You mean you're pregnant for me? I'm going to be a father. That's the best thing that has ever happened to me. And I've been praying for this, and you know very well that I've been in my situations working so hard to see if we can live together and work things out for us. I would love to see you, especially our usual time. You understand that? You know where we always meet. And I want to see you. I want to see you. I can't wait this happiness. I can't wait. I can't wait. It's something which is so special to me. And I'm not going to hold on. I'm coming. I'm coming. One last thing. Kindly make sure that you delete all the conversations and the messages that we had had. Because if your husband sees this, maybe it won't turn out good. I miss you. And I love you.
I will comment on that message and that audio. To you, Jay, does it seem that I'm possessed?
Does it?
Maybe you ask your whatever was what.
No, you are a man. You actually listen to a tone, and the tone itself, you are in a position to judge.
Yeah.
Is that guy in that audio seems possessed? Or is he someone who is in love with someone and experiencing the same from the other side?
I don't think.
So Maureen is lying to us.
So Maureen.
Experiencing the same indeed.
So Maureen, according to wewe, according to this conversation, kwa sababu hizi ndo zilikasirisha bwana yako.
Maureen is lying.
When ukichat hizi vitu.
Anaweza sema eti anaflirtana mimi.
Yes.
Since when?
Yes.
Since when tulianza kuflatana? Since when?
Are you in my heart? Uko kwa heart yangu kujua nakupenda. I don't have feelings for you.
Maurice, wacha nikwambie, nani?
In fact, I'm at a funeral.
Maureen, wacha nikwambie ukweli, wacha nikwambie ukweli. Mimi nilidhani wewe ni mwana.
To be honest with you, Jay, niko kwa mazishi, niko kwa funeral. My feelings for him zilikufa kitambo. Na sina feelings kwake, na sijai kuwa na feelings zake.
Does she sounds that she's in a funeral? Ndio maana nasema huyu mwanamke ako na kiburi na ajui Kenya anataka. Mimi naenda kwetu.
Hii ni yako. Okay.
Yeah.
Hey, Maureen. Wewe sasa what will you do? And
Wewe kakis.
nini hiyo?
Kakis.
I don't know. Iliweka wapi?
Ah, so I have it.
Hai. Na wewe? Sasa utaenda wapi? Your friend mwenye unakaa naye ni demu ama ni mwanaume?
Them, of course.
And are you ready to go back to your house?
Not unless I sort out my issues with my heart.
But how are you going to sort out when ako hapa na una shout? You know you have to calm down, you have to.
No, saa ingine kuna vile mtu anaweza ongea hiyo kitu ikupush.
Unajua wakati ile ingine ni kama ulitudanganya ukisema analeta mwanamke kwa sababu
Umesikia Loni akisema aje analeta wanawake kutoka Mombasa. So wanajuana, ni kama wanajuana, if I may say so.
so it's true. You are not lying.
Yeah.
And do you know the girl?
Okay, as per me, mwenye aliletwa once. Hao wenye inasemekana anatoanga Mombasa,
Huyo mwenye aliletwa once unamjua kwa sura labda kila kitu.
maybe sura.
Sura.
So kwa hao wenye Loni anasema alikuwa anatoa Mombasa, sijui. In fact hata nimeshangaa kama kuna wanawake walikuwa wanatolewa Mombasa wanakuja kwangu kama sijui.
We, kimekuwa kunoma. I don't have any other thing to tell you. I'm sorry for whatever may happen ama inaendelea kwa life yako. But if you get a chance, try to solve with your husband, because your husband, if anaweza chukua, if it's true alienda kwa nini, kwa inaitwaje, family planning ili mkae vizuri, that means maybe alikuwa anataka life mzuri na wewe. And huyo mtoto mwenye ako na yeye, baby mama wake ako ama yuko?
Mtoto ako home kwao. So sijui story. Baby mama mi najua tu mtoi.
Hujui hiyo story? Oh, haijai ku affect na in your marriage. Okay.
Mi sina issue na mtoi, hata yeye anajua sina issue na mtoi.
Okay. Ni sawa sawa basi. So let's wait to see what else we can do. I've got nothing else to say. Ama kona. Guys, thank you for watching the whole thing. It has taken some time. I wasn't expecting kama itakuwa hivi, but We all thank you for everything that you're doing for us. And meanwhile, there's this guy, counselor, which I might naweza unganisha na Bwana Morris. Her name is Susan. I have many counselors wenye wana inbox pale, but I have these two. Huyo sijai mleta kwa television, mwenye namletanga ni my closest one, mwenye ako karibu na mimi hapa. But I have another one venye ako mbali kidogo, ako side za Lavington na huko. Her name is Susan. Make sure she has a channel yenye anaongea more about relationships, more about ndoto za kuota venye. She's a holy counselor. Okay, you can go on her page YouTube, ni Susan Show. Kingia pale, she will give you more. I guess nitaweka nini yake hapo, mtaiona. Tafadhali make sure you go through her lessons, her teachings. I don't know how to call it, but she's good on that. Make sure you do that. Ukifanya hivyo, oh, okay, many of you mnaniuliza counselors, and maybe huyu wangu anaweza kuwa busy kidogo ama pale. You balance them. Kama ni wa mwanamke, I guess she might understand you better than the other one? So tafadhali, let's do that. And it's always one Kenya, one love.